Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kabisa hata milele.
Hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Il y a une question là-bas.
Je, unayasadiki hayo?
Eh. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini hivyo? Sisi wote hapa tuko tunaogopa. Balete karashi hapa baitia hapa. Sisi wote tutaanza kutafutana hapa. Baba sema yeye mwenye ananiamini mimi, aseme hata kufa, hata milele, hata kufa. Hiyo kiko kitu basomi ndo si hatukusomaka. Basomi banayua jinsi banasemaka pale. Samie siyuwe mtaenda kukomplete, tuko na basomi huko ba mingi. Banasema hata mtu wa hivi wewe unaamini, hivi mie naamini, hivi wewe unaamini, ule anaamini, hata na hivi huko naishi aseme hautakufa. Eske ile neno mnalisikia liko linaingizana mzuri pale? Hmm? Eske ni kweli? Si banasema parapanda Italia, eh? Walio hai watafanya nini? Watabadilishwa. Na waliokufa baende wapi? Baende kumlaki Bwana hewani. Bwana Yesu asifiwe. Ujitie miongoni ya wale watu ambao wataenda kumlaki Bwana hewani. Na huwezi pita. Lakini si ni matendo yako mazuri mu Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama matendo yako ya sigara sigara unabaki hapa hapa. Ndio maana siku ile banaanza mtupia ule mwanamke aliyefumaniwa kwamba amezini majiwe. Ase tumupige isera rapide Yesu. Yesu akaanza andika chini. Kaanza andika chini. Akasimama akamwambia ule mwenye anajua hayafanyaga dhambi au wa kwanza kumtupia jiwe kukuya akainama tena kukia kutanisha wale majamaa wote wanakimbia. Unajua jua nini? Alikuwa anaandika majina batu bote bena bayamwamini Yesu Kristo, majina yenu iko hapa hapa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenye walishaamini majina yenu imekwisha. Ndio maana akaambia wanafunzi yake hivi, aseme msifurahi kwa sababu mapepo inawatii, lakini mfurahi sababu majina yenu imeandikwa wapi? Ya kemono swa écrit là-bas. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Nikaenda kugundua faida ya pili mu watu wenye bako mu Yesu Kristo, bako na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzima, habatakufa kumbe. Mimi nilikuwa na uwazia tutakufa. Nikaenda kukutanisha maandiko kananiambia hutakufa, utaishi. Soma ile Luka 2:37, tumalizie pale. Tusichoshe watu ya Mungu.
Luka 2:37.
Hadi 38.
Neno la Mungu linasema hivi.
Linasema hivi.
Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Lakini kabisa Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Naye si Mungu wa wafu,
Haiko Mungu wa wafu.
bali wa walio hai.
Simama, simama kwanza kidogo. Banasema haiko Mungu wa wafu. Si ndio vile? Yaani ni Mungu wa walio wa. Niko nataka ni explique ile terme nilisema pale. Eske Yakobo hakukufa? Ha?
Alikufa.
Ibrahimu, Isaka, bange balikufa. Juu ya nini bana basema aseme ni yeye ni Mungu wa walio hai na wale wa Bwana walikufa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa walio hai sababu walikufa bako wacha Mungu. Ni watu waliamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunakufa hiki kimwili, lakini tunaishi. Mungu akubariki mpendwa katika Kristo. Wewe ujitahidi ufe katika Yesu Kristo. Na tulisema kukufa mu Yesu Kristo ni ile kuamini kuwa Bwana na Mwokozi na kuishi maisha Matakatifu. Mungu awabariki. Amen.
Ndiyo mhubiri wa leo, Mungu akubariki sana. Tumefundishwa mambo mengi, faida ya kumfuata Yesu Kristo. Najua kila mmoja alishota hata moja. Ndiyo tutatembea hivi, tunaingia mabala kutoa changizo, waimbaji wimbo moja, na utasikia kisirimba tu wimbo moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda haraka waimbaji, karibu. Na mashemasi wanakamata mtume, wanatembea ndani ya mkutano. Karibu.
Yes. Yes, amen.
Hakuna milima kwetu, hakuna mabonde, wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha kwetu. Yesu we. Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka, kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka, kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, kwetu hakuna milima, kwetu hakuna mabonde, wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha kwetu we.
Haleluya! Sema hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu kuombea changizo.
Tunasema asante na shukrani Bwana Yesu, umetujalia neema, tumekuwa humu katika jumba lako kwa ajili ya kuweza kushindikiza mwili wa mzazi wetu. Tumelisikia neno lako, limetujenga, umetufariji kupitia neno lako. Baada ya neno, wana wako, kondoo zako wameleta matoleo haya. Uweze kubariki kila mmoja ambaye amekwenda kutoa, umjazie Bwana, ili siku nyingine akaweze kupata chochote cha kuweza kutolea. Huyo ambaye hakupata cha kuleta, umjalie neema na umfungue moyo, ili naye ajue jinsi gani ya kuweza kutolea. Changizo hii iweze kufanya kazi katika utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristu Bwana na mwombezi wetu tumekwenda kuomba hivyo. Amen.
Ndiyo, tunaingia katika hotuba mbalimbali. Tutatembea hivi, tutaanza na kanisa, kisha tutafuata jamaa, tutafuata pia mke pamoja watoto na wajomba, na kwa mwisho tutamalizia na dekarti kama iko hapa wala daveni ambaye iko katikati yetu hapa. Tunaanza na kanisa. Karibu Pastor Kamati.
Ndio, kwa niaba la kanisa la Sepeka, kwa kweli tunasema huyu baba ambaye amekwenda kujikwamua. Kuna watu wengi wanashindwa na kujikwamua, ijapokuwa wanaweza kuwa Wakristo. Kuna wale ambao wanakuja kufa mbaya, wanashindwe na kujikwamua. Lakini huyu baba Mushombe yeye amekwenda kujikwamua. Baadaye watumishi wakaja wakamuona, akazungumuza pamoja na watumishi, akakiri. Na watumishi alipomaliza kukiri kwa kinywa chake mwenyewe wakamuombea. Na wakati walipomwombea akasema ya kwamba inanibidi sasa nibatizwe kwa maji mengi, na tukambatiza kwa maji mengi. Na baadaye ya kumbatiza kwa maji mengi akawa nyumbani, kama vile mumesikia ya kwamba alikuwa mgonjwa. Na wakati alikuwa pale, tukawa tunafika pale kwa kumhudumia kimaombi. Na tulipofika pale kumhudumia kimaombi, tukawa na matumaini ya kwamba atakapopona kama vile wengine wagonjwa wanagonjwa na kupona, tutakuwa tukiingia pamoja naye kanisani. Huwa kwa neno la mzee, labda kuna mawazo fulani Ambayo angetufalia katika kanisa letu la Sepeka, lakini kwa sababu Mungu hakupendezwa na hayo.
Peke mnajua hata katika amri ya Mungu anazitia ndani ya ine kuheshimu baba na mama. Wengine walikuwa, lakini alitia wale watu wawili, maanake wanarepresente Mungu hapa chini kwa kutia mdunia. Na sasa kama unampoteza kweli, tunakuwa na huzuni sana. Baba yetu Mushombe, baba mzuri sana, baba wa mashauri kwa familia yote ya Bagaja. Huyu baba hakuwa na ubaguzi mbatoto, hapana. Huyu baba alitufunza kila kitu. Kama tunasema lugha ya Kivira, yeye anatufundisha, yeye anatuingiza mle ndani. Huko anasema teta vino isi vivyo. Papa mzuri sana, mimi nilimpenda sana. Kwa hiyo hatuna vya mingi vya kusema hapa, isipokuwa kwa kuwa alimwamini Yesu, alimwamini Yesu, hakuamini bure, hapana. Aliamini kama Yesu ndiyo njia itakayofikisha mbinguni, na ndiyo furaha tuko nao. Tunajua kama ndiyo tunalia, lakini matumaini yetu atamuona mbinguni. Na wale Bagaja wote na wao wenye wataamini Yesu na wao watamuona Mushombe mbinguni. Asante sana.
Karibu baba yetu. Karibu. Ni habari tu ya jamaa, karibu.
Amjambo tena. Nitasihi wa baba waweze kusimama mbele ni seme neno vile vile. Wa baba wajikaze kusimama pamoja na sisi watoto. Ikiwa nimeshika mikrofoni hii kwa kuweza kusema, nitasema si kama baba, lakini nimepewa ruhusa na wazazi wetu kusema vile vile kwa jina la jamaa. Ni kwamba nafasi hii si yangu, lakini ni ya wazazi wetu. Wazazi wetu walikuwa wasita, baba yangu ndo wa kwanza na mkubwa wetu huyu ndo wa kwanza kwa baba, na tuko na baba wa pili ni huyu ambaye mwili wake umelala mahali hapa. Yaani wa baba kwa wasita wanabaki sasa watano. Jamaa inayo huzuni kubwa kwa kuweza kumpoteza ndugu yao, mimi ni baba, katika maisha ya hapa chini ya jua. Lakini tumaini ambalo jamaa linalo ni kwamba baba amemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, na hiyo ni furaha kubwa kwa jamaa. Na tunalo tumaini kwamba siku moja tutaona mkubwa wetu kwa jina la wababa sasa, mkubwa wetu na mloko wetu, na sisi kama watoto tunajua tutamuona baba yetu ambaye ametutangulia. Na tutashauri na kusema kwamba miongoni mwetu sisi jamaa la Rwekenya, ikiwa munaweza kuwa mwingine ambaye hajamwamini Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wake, ni funzo hili kupitia baba kwamba wengine nao wamwige baba, wamwamini Kristu, ili siku moja tukaweze kushangilia katika harusi ya mwana kondoo. Na Mungu awabariki. Na tunashukuru vile vile kanisa, sisi kama jamaa la Rwekenya, kuweza kutupa nafasi Ya kuweza kufanya ibada hapa. Kanisa halikusinzia, lilitushiriki tangu baba, tangu mloko wetu, tangu mkubwa wetu aliweza kukata roho. Kanisa lilikuwa karibu nasi na mpaka sasa linaendelea kuwa karibu nasi. Mnajua wababa hawana nguvu, wanalia sana. Tutasi kanisa liweze kuendelea kutujongelea na kutushauri na kutufariji. Mungu awe pamoja nasi. Asante.
Ndiyo, kwa kuingia ku habari ya watoto mbele, tutaanza kwanza na waitidia. Tunawakaribisha kwanza waitidia ambao wamelomba wako na neno la kusema. Karibu.
Kamaradi yo! Kamaradi yo! Na sisi tunaleta pole kwa wazazi, tunaleta pole kwa kanisa. Kwa niaba ya wa étudiant wa ISP Uvira, tunaleta mkono wetu wa rambirambi kwa jamaa hili lililompoteza baba, na tunampatia ndugu yetu Yakobo pole sana. Haiko jambo rahisi, na anajipa moyo kusimama, wengine hawangesimama. Kamaradi yo! Neno tunataka sema, huu mzazi alituzaa tuko watoto wadogo, akatukuza, akatutia kwenye shule, na kwa sasa tuko tunasoma university hapa Uvira ISP. Neno ya mshangao kuona mzazi anatuazi wote wenye yuko hapa yuko anajatandra waitide watatia fuyo. Hatuko wa ile comportement ISP ainformaka watu ya ile comportement vile. Sie tuko tofauti na zingine ma institution. Hatuna mengi ya kusema. Mungu ampeleke na mlaze mahali pema peponi kama vile anaoweka wengine, sili siku moja tutashangilia pamoja. Asante.
Mama yetu, yani mke wa marehemu, pamoja na watoto wote, na baba yetu ambaye amekutuacha, na ndugu Yakobo amesema naye atakuwa neno la kusema. Ndio muda hii, karibu kwa jamaa lote, mama na watoto wote.
Na mshukuru Mungu sana. Mungu ni mwema na nashukuru. Jambo la kwanza ambalo nitamshukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa kuwa mzee aliokoka. Kwa hatua za mwisho mzee alimjua Kristo. Na sio rahisi, hapana, sio rahisi kwa kila mtu kupata ile neema ya upekee. Na jambo la pili tamshukuru Mungu ambalo naona kama ni muujiza. Leo ni Pasaka. Na kama leo ni Pasaka, kwangu najisikia kama vile ni furaha. Na leo ilikuwa ni siku ya meza. Kwangu najisi ni furaha kwa kuwa niko Mkristo na muamini. Na kwa wengine wanaweza kujisikia kama ni huzuni, lakini najisikia ni furaha sana. Kwa sababu ninapoangalia kisi wazee walitangulia kusema kwa kubatizwa kwa mzee, ile process yote, na kwa siku ya leo sikia furaha. Hata kama tunaweza tukalia, tunahuzunika sana, ni vile. Hata katika maandiko matakatifu Yesu anamwambia Martha, kweli Martha, hujui kwamba mimi ni ufufuo na uzima milele? Mtu akifa ataishi, uniamini. Na ndio inatubidi tuwe na ile hali, tuko wa Kristo na tunajua ni njia tutapita sote. Hapa si mapitaji. Hata kama tunaweza tukahuzunika, tunalia mpaka ngazi za juu, mzee anatoweka. Inatubidi tusimame, tuungane pamoja na wazee ambao wamebaki, dada zetu, ndugu zetu, tufungane. Kama vile katika kitabu kitakatifu Zaburi 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, Ni kama vile mafuta yashukao kwenye ndevu ya Haruni, kwenye mpindo wa mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Najisikia furaha sana. Najisikia furaha. Mungu ni mwema sana. Amechagua kuwa watumishi wake na tupenda. Na alijua ni nini, na alijua siku. Na mengi ya kusema, lakini na huzuni nyingi, basi ni vile tu. Kipindi tulikuwa na mzee tunakaa, mzee aliniambia nioe, mzee wangu huyu. Ananiambia mzee, sijakuwa na wakati wa muda hujafika wa kuoa. Sijakuwa na mzee alisisitizia sana. Oa, alinionyesha pesa hizi wewe. Nikamwambia mzee hapana, inabidi nisome. Mzee, napenda siku nafanya deliverance ukue pale mzee wangu. Mama akwe pembeni. Mama akwe pembeni na wewe pembeni, wewe katikati, nivalishe maua mzee. Ni vile tu. Sasa nahuzunika sana. Mimi mtoto wake wa mwisho. Hakuona mke wangu, sijaoa. Hakugusa mtoto wangu. Ni vile tu mipango ya Mungu, wazee wengine wako na wandugu wako watafanya ile kazi. Basi naomba kwa ndugu zangu tukaze moyo kama sisi maandiko matakatifu yanatuambia Yesu ni ufufuo na uzima wa milele. Anafariji walio wake kwa muda wote, kwa wakati wote, anafariji tu. Basi tukaze moyo kwa ndugu zangu, kwa wazazi wetu wawili, mama wa mama wetu wawili, dada zetu, baba zetu wakubwa na wakubwa zetu hivyo hivyo. Tukaze moyo. Hata mrudisha mzee, mzee anaenda anaenda. Basi na sisi tuombe Mungu. Hii ni njia moja ambayo sijui katika maisha yangu kama naweza nikaisaulika, kwa sababu ni njia ambayo inanipatia kitu fulani maishani mwangu. Hii ni njia ambayo inanifundisha nijitayarishe. Njia ambayo mzee ameenda hivi. Inanifundisha nijitayarishe. Inakufundisha wewe na ujitayarishe katika hali ambayo unaishi, ujitayarishe, kwa sababu hatujui siku wala saa mwanadamu atafika, atagonga mlango, utakuwa uko tayari? Na kama uko tayari, akikuita leo utakuwa mgeni wa nani? Na tubidi sote tutayarishe, tujifunge pamoja, na kila siku tuwe tunaomba, na siku moja labda Mungu anaweza akatuita na shie tumkute mzee. Basi sina mengi ya kusema. Nasema mzee, Mungu amlaze mahali pema ambapo sote tutakutana hapo tukimaliza mwendo salama, kabla hatujazimia mioyo. Tunaamini mzee tutamwona, kama vile Paulo alisema, nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda. Sasa mzee anaenda kupata taji, sisi imani tuilinde, siku moja tupate taji. Nashukuru na Mungu awabariki. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe mara tena. Sawa. Nikiwaza ingawaje tuko humu katika sherehe ya mpwa yetu, hii sio sherehe ya kwanza, hapana. Kuna zingine zilishakapita mbele ya hii na zinakuwaka na utaratibu wake. Jinsi tuko humu sisi wote, kuna mtu mrefu na mtu mfupi. Nataka sema katika sherehe tukianza hotuba kama hii, tunaanzaka na jamaa, mjomba anafata kwa namba ya pili. Mshangao wangu ni kuona mimi mjomba, kisha jamaa kunaingia vingine vipindi, mjomba anakuya nyuma. Mwandaji wa programu hii urekebishe. Ndiyo, kwa niaba ya mjomba, sisi tunayo uchungu. Tunayo uchungu kabisa kwa kumpoteza baba Mushombe kama vile mpwa, sababu mwili kuachana na roho ni vigumu. Kama vile mtu Kutoweka katika jamaa, kuachana na jamaa lake ni vigumu pia. Tutakwenda kulishukuru kwanza jamaa hili la Wagaja kadiri jinsi lilimhudumia huyu baba Mushombe. Tulifuatilia, tuliona na mecho wamemtunzisha kikweli. Ingelikuwa matunzo narudishaka mtu, Mushombe angelikufa leo kama yuko hai. Lakini kama vile neno lilisema, mapenzi ya mwanadamu sio ya Mungu. Mganga hutunza ugonjwa, hatunzi kifo. Na ndio maana tuko hapa leo, mapenzi ya Mungu yametimilika. Huyu baba wakati iko na gonjwa pakasenga, nilifika pale kwenye iko, tuliongea mengi naye, nikakuwa nafarijika kama vile mjomba, Mungu ataleta rehema, tutaendelea kuishi tena siku ngapi, lakini haikufanyika. Na kwenda kumshukuru Mungu sababu nimesikia walisoma biografi Baba Mushombe aliyumbaka yumbaka maisha yake kaenda gauche à droite, lakini kwa mwisho amemkubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hilo likanitia moyo, hilo likanitia moyo. Kwa hiyo mimi kama vile mjomba sina lingine la kusema wala la kuongezea. Nilimpenda zaidi Mushombe, lakini Mungu ndio alimpenda zaidi kuliko sisi sote humu, na ndio kwa maana siku ya leo ametimiza mpango yake. Kwa hiyo hakuna anayekuwa na uwezo ya kubishana na Mwenyezi Mungu, hakuna. Kumbe kwa ajili ya hiyo tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mjomba wetu, utatusamehe kwa sababu tumeona umekwazika, lakini hatukukosea kwa sababu hatukusahau kutia ku programu. Ndiyo kwa sababu kila nyumba ina mpango wake. Baba yetu, tunaenda hivi wa hatuko habari ya sisi, tuko habari ya kazi ya Mungu. Habari hapa tunaenda na vijana, kisha wa vijana tutaenda kwa mwisho na Chef Davini. Karibu wa vijana. Wa vijana wa Avenue Solange.
Nayesimama mbele yenu, nasimama hapa kama mwandishi mkuu wa vijana wa Avenue Solange. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuwakilisha presidensi wangu. Alijikuta yuko na maprogramu zingine mbalimbali, ndio maana kufika. Kwa kweli kilio hii ni kilio ambayo inatugusa sisi sote, kwa sababu familia hii iliyofisha ni familia inayotuunga mkono kwa vyovyote vile katikati ya avenue yetu, ngambo ya mashauri, ngambo ya changizo mbalimbali, familia hii inatuunga mkono sana. Haingekuwa vema familia hii ikumbwe na matatizo kama haya tushindwe kufika. Jambo la kwanza, tunatoa mkono wa makiwa kwa jamaa hii iliyokumbwa na msiba, na tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kuwafariji, kwa sababu jambo hili sio jambo la kawaida kabisa. Jambo la pili ni kuendelea kukumbushia wakaaji wetu wa Avenue Solange kuhusu changizo mbalimbali ama
Mchango mbalimbali wa avenue ambayo wao wenyewe wanaujua, ile yetu ya mwisho wa mwezi ni mchango ambao inatusaidia sana. Ukiangalia mzuri katikati ya programu zetu za avenue ni mambo mingi ambayo ingali inahitajika kufanyika, na bila mchango wenu hatuwezi weza kabisa. Ngana mapashwa mengi sana, na juu tukamilishe ile inabidi kati yenu, yani tuungane kati yenu ninyi na sisi, ili tuweze kukamilisha ile hatua mbalimbali za vile. Na kwa kumalizia, hatuna mengi ya kusema. Ya kwanza tumeshatoa mkono wa makiwa. Ya pili, nadhani tumeacha ingine kunzi ndani ya viniko na pita kulomba ile mchango mbalimbali, na nadhani ile tutakabidhi siku ya kutimiza msiba itasaidia sana. Tuna mengi ya kusema. Kaka Yakobo, tunaomba Mungu aendelee kufariji kwa sababu kufisha mzazi donc haiko jambo la kawaida kabisa. Kwa kumalizia, hatuna mengi ya kusema. Nadhani tuko na chef wetu pale atamalizia ingine zaidi. Asante.
Wajukuu na unasema kuna neno, usikuwe tena kunisinyale tena hapa. Wajukuu akishamaliza, Chef David anasimama na anamalizia.
Amene. Haleluya tena. Ndio, kama tunasema hapa ni kwa niaba ya wajukuu. Jambo la kwanza tutashukuru Mungu kwa sababu babu yangu alikubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na akakubali kumwamini, akapokea Roho Mtakatifu katika maji mengi. Hiyo ni jambo ya kwanza ya kumshukuru Mungu. Jambo la pili, tunashukuru Mungu kwa sababu hatukuwa na kinyongo na babu yetu. Na babu yetu alipenda sana wajukuu yake. Alikuwa anapenda sana conseil sana, na alikuwa rafiki wa watoto. Tuko wajukuu mingi, mimi si tuko watatu hapa, pengine wako wadogo wadogo, mimi tuko wa mingi sana. Kwa kipekee nitasema kifupi, gisi mnaniona hapa, mimi ni mjukuu wake wa kwanza wa Mushombe Gilbert. Na namshukuru Mungu kwa sababu si nasema kama mimi alikuwa babu yangu, hapana. Nasema ndo alikuwa bwana wangu. Juu yeye niliishi naye sana. Alikuwa na bibi wawili lakini mimi ndo watatu. Mimi niko watatu juu niko sasa vile mimi ndo malikia wake. Nilifanya hatua zote. Ukisa aligonjwa, nilikuwa parmi kufanya kazi yote ile ilikuwa. Ndio nasema mkiunga ndoa, mko tayari kuvumilia vyote vyote kwa shida na raha. Mwisho mimi nilivumilia shida, raha, mateso. Nikavumilia na mimi niko bibi yake. Juu na mimi nilisumbuka na nikateseka. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu sasa aliniacha. Aliniacha na kuniambia kitu. Na anajua niko na mimba yake hapa. Niko na mimba yake tena miezi 8 kwa sasa mwezi mmoja nizale. Kisha akaenda niache hae. Ndio nasikitika sana, sheri wangu, jimbele wangu ananiacha. Na regrete sana. Na kwa baba tu tunashukuru Mungu. Tena tunamtakia babu yetu. Tunamtakia babu yetu alale kwa maana salama na Mungu afungulie mbingu. Amen.
Ndio. Karibu Chef David.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nasimama hapa, mimi ndio chef d'avenue wa Mushombe Gilbert. Niko chef d'avenue wa Avenue Solange, quartier Kalondo. Mimi nilimuongoza huyu baba, na sina vitu vya mingi mingi kusema. Naona hata muda umeenda. Kwa hiyo nikutaka tu kusema kuwapatia pole jamaa la Bagaja. Tunatosha pole kwa kanisa, Tunatosha pole kwa watoto wa Mushombe, tunatoa pole kwa familia yote nzima ya Mushombe. Na la mwisho naweza penda kusema huyu alikuwa mkaaji wa Mwaveni Solange, na napenda kuambia wakaaji wote wa Avenue Solange kwamba hatuko tena na Mushombe mwa avenue yetu. Mushombe kwa saizi Mungu wake ndo anajua kwenye iko, lakini kuko kakitu kamoja kako kanacheza mukichwa, mutu bakubatize siku ya posho na ukufe tena siku ya posho. Jina la Bwana libarikiwe. Mutanisamehe juu nasimama kungambo wa serikali na niko nasema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu hata na mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nina furaha tu na hiyo neno. Samedi bakubatize na samedi ukufe. Basi tusiseme vya mingi, ni pole tu kwa jamaa na wakaji wote wa Avenue Solange. Asante.
Ndiyo, tunataka elekea makaburini. Najua tutazika sijui parokia Kilibula, tenda Kilibula. Na Shemasi Kafomera tajikaza anachukua msalaba. Tutasimama kwanza, mtu mmoja kwanza anaomba kwa kumaliza kipindi. Tunamhitaji Pastor Zebede anaomba kwa kipindi. Karibu.
Iwe na ushukuriwe kwa kazi yote ambazo zimetendeka hapa katika ibada ya mazishi ya kusitiri mwili ya huyu mpendwa ambaye ametuacha. Tunakuwa wima tukitaka kuelekea kwenye shamba la wafu. Tunaomba Mungu tutangulie hapo tukifunga makusudi yote ya giza. Angalia kazi ambazo wa vijana watafanya huko, wende kusaidia njiani, uwe pamoja nasi. Utukufu wako Baba, rehema zako Bwana ziendelee kuwa pamoja nasi. Tunaomba hivyo ni jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen.
Imani ya kwamba utakuwa pamoja naye, utamwacha peke yake. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen, amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.